Wakazi wawili wa Chanika jijini Dar es Salaam, Abdallah Hamisi na Adam Kawambwa wamefikishwa katika Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam wakikabiliwa na tuhuma za kukutwa na meno ya tembo yenye thamani ya zaidi ya shilingi bilioni 1 pamoja na utakatishaji fedha. Wakisomewa mashtaka yao mbele ya Hakimu Mkazi Augustine Rwizile, wakili wa serikali Candid Nasua amedai washtakiwa wametenda makosa hayo Februari 11, 2019 maeneo ya Chanika kwa Zoo katika wilaya ya Temeke jijini Dar es Salaam. Inadaiwa siku ya tukio washtakiwa walikutwa na vipande 47 vya meno ya tembo vyenye thamani ya shilingi bilioni 1.08 mali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania bila ya kuwa na kibali kutoka kwa mkurugenzi wa wanyamapori. Katika shtaka la pili inadaiwa siku na mahali hapo washtakiwa hao walikutwa na vipande hivyo vya meno ya tembo huku wakijua kuwa wamepata vipande hivyo kutokana na kutenda kosa la ujangili. Hata hivyo, washtakiwa hao hawakuruhusiwa kujibu chochote mahakamani hapo kwa kuwa sababu mahakama hiyo haina mamlaka kusikiliza kesi za uhujumu uchumi ambazo kwa kawaida zinasikilizwa Mahakama Kuu au hadi hapo kinapotolewa kibali cha mkurugenzi wa mashtaka nchini, yani DPP. Kwa mujibu wa upande wa mashtaka, upelelezi wa kesi hiyo bado haujakamilika ambapo kesi hiyo imeahirishwa hadi Machi 25, 2019 kwa ajili ya kutajwa.